Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life. Bwana, leo hii ni kwamba nataka tuzungumzie issue nzima au nikuletee ubuyu huu hapa ambao hapa bwana unahusiana na familia ya Diamond Platnumz. Hapa nazungumzia ile familia iliyokuwa ya Diamond Platnumz, yani familia ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho kilichotokea bwana ni kwamba ikiwa kama wiki iliyopita ilikuwa ni sherehe ya moja kati ya watoto wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Prince, moja kati ya mtoto wa kiume wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Prince Nillan. Prince Nillan bwana, ni kwamba mnamo Disemba 8 ilikuwa ni sherehe ya birthday, yani siku ya kuzaliwa ya mtoto huyo wa Diamond Platnumz, ambapo ilifanyika kule nchini South Africa, na mama yake ndiye aliyesimamia mchongo mzima wa birthday hiyo. Lakini pia vile vile ni kwamba Diamond Platnumz mwenyewe akiwa kama baba mzazi hakupata kabisa nafasi hiyo ya kwenda kuhudhuria katika sherehe hiyo, lakini ilibidi tu kutokana na vitu ambavyo vimetokea au vitu ambavyo vipo vinavyoendelea kati yake yeye na mama mzazi wa Diamond wa Prince Nillan. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady. Kwa hiyo hakupata nafasi hiyo, lakini hata hivyo pia vile vile moja kati ya watu ambao kiukweli ana mapenzi ya dhati na watoto hao, hapa namzungumzia Bi Sandra mwenyewe au Mama Dangote, yani bibi yao, bibi wa Prince Nillan na Princess Tiffah. Ni kwamba japokuwa kwamba hawakupata mwaliko tuseme, au hawakuweza kuhudhuria katika birthday ya mjukuu au birthday ya huyo mtoto wa Diamond Platnumz yani Prince Nillan, lakini hata hivyo Mama Dangote akiwa kama bibi na kwa sababu hana ubaya na wajukuu zake, basi moja kwa moja alitumia nafasi ile na kuweka posti katika ukurasa wake wa Instagram mnamo tarehe 6 Disemba, ambapo aliandika kwamba happy birthday, akaweka pale alama ya Diamond, alafu akaandika mnyamwezi wangu, yani Marekani Prince Nillan, toto ya Simba, maisha marefu yenye baraka tele. Akaweka pale na emoji za keki akiwa anamuishi birthday mjukuu wake, bwana, akiwa anamuishi birthday mjukuu wake Prince Nillan, japokuwa hakupata nafasi ya kwenda kuhudhuria katika birthday ya mjukuu wake huyo. Lakini posti hiyo pia vile vile kesho yake ni kwamba ilifuatiwa na posti nyingine ikiwa inamuonyesha mtoto mwingine wa Diamond Platnumz. Hapa anamzungumzia Princess Tiffah, binti wa Diamond Platnumz. Pia na yeye pia alipata shout out kutoka kwa Mama Dangote, ambapo alimposti siku iliyofuata, siku ambayo ilifuata baada ya birthday ya Prince Nillan. Hii inaonyesha kabisa kwamba ni jinsi gani bibi tunaweza tukasema kwamba bibi amewamisi wajukuu zake mno kiasi kwamba siku iliyofuata yani bila sababu yoyote ile Mama Dangote akaamua kuposti picha ya mjukuu wake mwingine huyo Princess Tiffah. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini party ya Prince Nillan kiukweli ilikuwa babu kubwa kama ilivyo. Nadhani unaelewa kabisa nani alikuwa ame hold it down. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady, ndiye aliyesimamia show nzima ya party hiyo, na ilikuwa bab kubwa kweli kweli, ikiwa na dress code ya all white. Yani kama kawaida unamfahamu kabisa Zari the Boss Lady ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana kudress akiwa na mavazi meupe. Kwa hiyo hii hapa nayo pia katika party hiyo ilikuwa ni all white party, watu ni wengi sana waliohudhuria, naona wazungu wazungu kama wote, na pia vile vile walikuwa wamevaa nguo nyeupe. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kama theme ya party hiyo, na pia yeye mwenyewe pia bibi Zari the Boss Lady aliweka posti nyingi tu za kutosha katika ukurasa wake wa Instagram ambazo zilikuwa zinaonyesha baadhi ya matukio ya party hiyo, ambapo alikuwa ameandika pale yes child akiwa amempost Prince Nillan pale, na nyingine ambayo ilikuwa amepost yeye na wageni waalikwa katika party hiyo, akaandika I appreciate you so much na vitu vingine kama hivyo. Sasa kitu ambacho kimetokea hivi karibuni ni kwamba watu wengi sana hawakutegemea, kwa sababu Zari the Boss Lady alishawahi kusema kwamba hatokuja kumpa nafasi Diamond Platnumz ya kuwaona watoto wala kitu chochote kile kinachohusiana na watoto hao. Kwa hiyo baada ya kuona birthday party kama vile amewafungia vioo, basi tukawa tumejua kabisa ndo basi tena Diamond Platnumz kama vile hana chake. Lakini kwa surprise tu ni kwamba siku ya jana Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuwasiliana na watoto wake, ambapo aliweka post katika ukurasa wake.
Wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa amecapture ile screenshot ya akiwa anawasiliana na watoto wake, ambapo walikuwa wana furaha, walikuwa wamesmile na ilikuwa ni kitu kizuri sana. Naona ilikuwa ni birthday, walikuwa wanazungumzia bila shaka birthday na vitu vingine kama hivyo, lakini hii inaonyesha tu kwamba kwa sasa hivi ni kama vile Zari the Boss Lady ameamua akunjue roho, amwache, ampe nafasi Diamond Platnumz ya kuwa kama baba kwa watoto wake, kwa sababu ni wanaye na watoto wana haki ya kuwa karibu na baba yao, kupiga naye story, kujuliana hali na mzazi wao. Kwa hiyo hicho ni kitu ameona kabisa ni reasonable na ameamua kuwapatia haki hiyo watoto wake. Kwa hiyo sasa hivi naona kabisa kwamba japokuwa Zari na Diamond Platnumz wameshaachana na sasa hivi Diamond ana date na msichana mwingine na tayari ana mtoto mwingine na Tanasha Donna Oketch kutoka Kenya, lakini still Zari amezaa naye, kwa hiyo bado anapata ile nafasi, anasimama kama baba wa familia. Kwa hiyo bado nafasi yake ile ipo kwake kwa watoto wake Prince Nillan na Princess Tiffah ambao wamepata na Zari the Boss Lady ambaye kwa sasa hivi makazi yake yako kule Uganda. Lakini pia vile vile ni kwamba hivi karibuni tu Zari alidondoka Kenya kwa ajili ya project zake za hapa na pale, na pia vile vile kitu kingine ambacho sasa kimehappen ni kuhusiana tukizungumzia issue ya Zari na Diamond Platnumz alisogea Kenya. Baada ya Zari bwana kuja Kenya, ni kwamba leo kuna video zimesambaa katika mitandao ya kijamii ambapo baada tu ya kuziona faster faster, kama vile tukajua kwamba bwana huyu anaweza akawa Chibu Dangote. Tulidhania ni Chibu Dangote, ambapo video hiyo bwana kama unavyocheki hapo ni kwamba ilikuwa ni Zari the Boss Lady akiwa amelala juu ya kifua cha mtu fulani ambaye hajajulikana ni nani, lakini inasemekana kwamba alivyoenda Kenya kule bwana alikuwa anazunguka na baby wake ambaye bado ni mysterious, tunaweza tukasema ni kwamba mtu ambaye bado hatujamjua ni nani hasa, yani ni kwamba ile sura yake bado haijaonyeshwa katika mitandao ya kijamii, yani hatujajua kabisa jamaa ni nani, lakini anafahamika tu kwa jina la King Bae. Lakini huyo ndo mpenzi mpya wa Zari the Boss Lady na ndiye huyo ambaye inasemekana kwamba alienda naye Kenya. Sasa na video hizo ndo hivyo kama vile design kama zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Zari the Boss Lady akiwa cozy na huyo jamaa anayefahamika kwa jina la King Bae na vitu vingine kama hivyo, ambapo kiukweli video hiyo bwana imetrend sana katika mitandao ya kijamii, ndio maana nikaamua kukuletea hizo update ili ujue kabisa kwamba bwana Zari the Boss Lady kama vile ameachia kidogo video moja isambae sambae katika mitandao ya kijamii ili watu wajue kabisa kwamba kama huku upande wa pili Diamond anataka kutangaza ndoa na Tanasha Donna Oketch baada ya kupata mtoto, basi ajue kabisa na kule kwake pia mambo hayajachacha wala nini, na maisha yake yanaendelea vizuri akiwa na huyo jamaa ambaye anafahamika kwa jina la King Bae. Sifa za huyo jamaa ni kwamba watu wanasema tu kwamba mchizi ana pesa ndefu na vitu vingine kama hivyo, lakini all in all it's so good, na hicho ndo kitu ambacho kimehappen, hicho ndo kitu ambacho kimetrend sana katika mitandao ya kijamii, na hizo video bwana ni kwamba zimesambaa katika page nyingi sana za Instagram, zikiwa zinaonyesha kabisa, zikiwa zinamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa ana enjoy na huyo jamaa. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa ni kwamba watu walizania yule pale ni Diamond Platnumz baada ya Zari kusogea karibu na Tanzania, ni kudondoka pale Kenya, wakajua kwamba atakuwa ni Diamond, lakini hapana. Kwa jinsi tu ukicheck ile video faster faster inaonyesha kabisa yule jamaa hana tattoo yoyote mwilini mwake na yule aweze akawa Diamond Platnumz. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Pia vile vile ni kwamba katika issue nyingine ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii, ukiachana na issue nzima ya Diamond Platnumz kupata nafasi tena ya kuzungumza na wanaye, na pia vile vile birthday ya mtoto, pia vile vile kuna baadhi ya issue ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii ambazo zinahusiana na familia ya Diamond. Hapa namzungumzia mama mtu, Mama Dangote. Ni kwamba Mama Dangote bwana, kuna video ambazo zimesambaa, picha ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa yuko katika mavazi fulani hivi katika swimming pool akiwa na mpenzi wake. Hapa namzungumzia Uncle mwenyewe, Uncle Shamte. Sasa katika video hizo ni kwamba zinamuonyesha Mama Dangote akiwa anaogelea na Uncle Shamte, lakini watu wengi sana katika mitandao ya kijamii ni kwamba wamekuja na kudondosha maneno kidogo ambao kiukweli hayakuwa mazuri sana. Watu wengi sana wamekuwa wakimpondea Mama Dangote vitendo anavyofanya, kwamba anaposti picha ambazo akiwa amevaa nguo fulani hivi za kuogelea, ambapo vile wanasema kwamba watu wengi sana wanasema kwamba vile ni yale ni maisha ya watoto Kama vijana hivi, na yeye umri wake umekwenda, kwa hiyo sio kitu kizuri sana kwa yeye kufanya hivyo. Lakini all in all, yeye mwenyewe Mama Dangote anasema kwamba wala hajali nini watu wanasema, yeye anachofanya kama nyumbani kwake kuna swimming pool na anaamua kupiga picha aweke mtandaoni katika page yake ya Instagram kwa bando lake na vitu vingine kama hivyo, basi wala hajali chochote watu wanachosema, yeye anaishi maisha yake wala hana wasiwasi. Japokuwa watu wengi sana wamekuwa wakiingilia ingilia maisha yake na kuanza kudondosha comment ambazo si nzuri, lakini yeye amekuwa akiwa anaendelea na msimamo wake na kufanya mambo yake wala hana tatizo lolote. So dondosha maoni yako katika comment section, kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Bwana, mimi nakwenda kwa jina la Pablo_Montana on Instagram. Hakikisha unatufollow huko au unaandika east_drama on Instagram, basi moja kwa moja utakuwa umetupata. Right now naweka mic chini, tutakutana katika next video. Your boy is out.